Mahusiano kati yako na mamako ama ancestors wa kutoka kwa mama yako. Nimefika kwa moon in Cancer. So kama uko na moon in Cancer katika birth chart yako unaweza kuangalia mahali moon sign yako ipo. Kama iko in Cancer unaweza kusikiza. Kama iko in Aries ama iko in Taurus ama Gemini, fuatilizia video ambazo ziko chini utapata kuelewa vyema. So moon sign yako inasimamia nini? Moon sign yako inasimamia hisia zako, inasimamia mtu wako wa ndani, vile anavyokaa, vile anavyo react. Ukitaka kujua maisha yako ya rohoni yanakaa vipi, angalia moon sign yako. Moon sign yako inasimamia tabia zako za ndani, ulinzi wako wa ndani, vitu vinavyoleta utulivu kwako. Pia inasimamia moods zako ama past life, vitu ambavyo vilifanyika in your past life, vitu kama hivyo, vipawa vya rohoni, vibali. Inasimamia pia masuala ya nyumbani, inasimamia ancestor wa mama, inasimamia mahusiano yako na mama yako, inasimamia memory zako, fikira zako za ndani, inasimamia karma yako, vipawa vya rohoni na baraka. So tuingie kwa moon in Cancer. Ikiwa uko na moon in Cancer, nadhani nimeongelelea na tena regea. Kuna in the negative na in the positive. Ikiwa ulilelewa na mama ambaye anatoka kwenye ancestral ambaye iko na laana, karma kubwa, utapata unalelewa na mama ambaye yuko in the negative. Lakini ikiwa umelelewa na mama ambaye hana laana, ni baraka, blessings, utapata unalelewa na mama ambaye ako sawa. So ikiwa in the negative, ina maana hiyo moon sign yako imeconjunct Saturn, Mars, North Node ama South Node. Lakini ikiwa in the positive, utapata imeconjunct maybe Jupiter, Venus ama hiyo moon sign yako iko in the lowest degree in Cancer. Kumbuka in the highest degree ndio inakuwa negative, in the lowest degree kama tuseme 5 degree inakuwa in the positive. So ikiwa ulilelewa na mama ambaye ameishi katika laana, karma ama negativity, utapata huyu ni mama ambaye hakuwahi taka utoke kwa katika maisha yake. Yani huyu ni mama ambaye hakuna mipaka. Unapata hata wewe umefika tu unataka kuolewa ama unataka kusonga mbele ama unataka kuenda mahali, yani anakuchunguza chunguza, kukufatafata, kukufuatilizia vitu kama hivyo. Hawa ni watu ambao unapata walikuwa na manipulative mom, na mama yako anakumanipulate kupitia hisia zake. Kila saa kunungunika, kukwasika, kitu kidogo basi baba, baba, baba. Unapata watu ambao kuna moon in Cancer waliolelewa na mama ambaye hajapona, hajaheal vizuri. Unapata maybe huyu ni mama ambaye anatoka kwenye madhabahu ya kichawi, mama aliyokuwa mchawi ama amebebeshwa mkoba ya uchawi, so anafunga huyu msichana kwa sababu anajua hisia za huyu msichana zimejiconnect na nini, vibali vyake na vipawa. So unapata anakufunga na anakufunga kupitia nini, hisia zake. So unapata huyu ni mama ambaye tayari unapata anaanza kukupiga vita kwa hisia zako tokea ni mdogo. Unapata maybe umezungukwa na familia ambayo inaanza kutatiza hiyo hisia yako ukiwa ni mdogo. So unapata huyu ni mtu anatoka from empathy anaingia to empathy. Mtu ambaye hana huruma, hata akiona mtu anapigwa pale kwanza ndiye anafikiri, anafurahia vizuri sana. So unapata huyu ni mtu ambaye anaingia katika jamii ama anakaa katika jamii ambayo mahusiano na mama yake inakuwa very very too much, inakuwa too much. Yani unapata huyu mama ana clinch kwa huyu mtoto, ni kama ananyonya hisia zake. Ni yani huyu mtoto amekuwa mama sasa kwa mama yake, kwa sababu mama alikosa kupona, so analea mtu lakini anamfundisha the negativity of it. So huyu ni mama ambaye haoni chema ambacho unaleta ama haoni chema ambacho unafanya. Yeye siku zote ni kunungunika, kukwasika, kucomplain, kufanya nini, yani haonangi mema kwako. Yeye anaona tu ukaenge tu hapo, ukae tu hapo, na hata ukikaa pale bado anashinda tu akicomplain na wewe. Ama unapata ni mtu ambaye ameishi bila mama ama ameishi kulelewa lelewa na watu na ametatizwa, alikuwa akilia kidogo anamwambia funga ako kadomo. Yani ni mtu ambaye amelelewa na maisha ya matatizo bila mama, hajui hata kunyonya ni nini, ama mama yake mwenyewe alikuwa anamtatiza tu. Unapata most of the time hao ni watu ambao wanalelewa na wachawi, wamama ambao wako na uchawi, maana moon in Cancer ni watu ambao wako na nguvu kubwa za rohoni. So ikiwa in the negative utapata umelelewa katika madhabahu yenye uchawi, vifungo, vituko mbalimbali, ameanza kufungwa tokea mdogo, na unapata hawa ni watu ambao kufungua nguvu yao lazima hisia isimame. So unapata huyu ni mtu ambaye hayuko vulnerable. Unapata huyu ni mtu ambaye alikosa mipaka na mama yake. Yaani mahusiano kati yake na mama yake ilikuwa ni mama yake anamdipendia tu kihisia. Unapata huyu ni mama ambaye ako very very manipulative emotionally. Huyu ni mama ambaye yani sijui hata nitaelezea vipi. Huyu ni mama ambaye anataka yani huyu mtoto amlee tuseme. Ni mtu ambaye kujisimamia, mama huyu unajua kujisimamia kihisia ni ngumu. Anatumika ovyo ovyo. Sasa mtoto akiongea inakuwa ni kunungunika. Mimi nasaidia, wewe hata huoni. Unaleta, unasaidia mama yako, anatoa hizo vitu anapelekea watu. So bado mnaanza kusumbuana tu. Huyu ni mama ambaye yani anagonga huko alafu anarudia sasa anakutegemea wewe, anaanza kukulilia, mimi nimefanyiwa hivi, hata watu wanioni. Sasa wewe juu uko na hisia zako unazipeana tu kwake. Unakaa kama unamlea. Huyu ni mama ambaye hakuwahi jua hisia zako, hakuwahi kujali. Lakini ikiwa in the positive unapata huyu ni mama ambaye Alikufanya ukaona nyumbani, alikufanya ukahisi kama niko na mama, alikufanya ukaona kweli undani wa mama, alikufundisha jinsi ya kujiachilia kihisia, alikufundisha jinsi ya kufunguka, jinsi ya kulia. Ukiwa maneno yanakutatiza, funguka mtoto wangu. Huyu ni mama ambaye alikuprovidia. Huyu ni mama ambaye alisimama na wewe. Si kama in the negative unapata huyu ni mtu ambaye anataka usimame kama mama, unakuwa kama mama mapema ukiwa ni mdogo. Unapata wewe ndio unategemea, ndio unasimamia familia, wewe ndio ni kama wewe ndio sasa ndio unapata most firstborns. Yeye ndiye anajali familia, fulani amepigwa, wewe ndio unapigiwa simu. Ona fulani amepigwa sijui nini. Akulalamikie wewe ni kama wewe ndio mama. Unapata hawa most of the time hawa watoto huwa wanabadilisha sexuality yao mapema mapema kwa sababu washaanza kuwa mama wakiwa wadogo. Yani amebeba uko mzima kwenye moyo wake. Yani huyu ni mtu ambaye alafu watu wanamkoseaga tu hapo, ako tu, ako tu, kitu kidogo, kila kitu ni yeye. Yani amezoea kuwa yani hata ajui familia yake atatengeneza saa ngapi, kwa sababu ni mtu ambaye amezoea kuwa mama kwa kila mtu. So karma ambayo familia hii, ukiwa umetoka kwenye familia ambayo unapata iko na laana, unapata hawa ni watu ambao walitumika hisia zao, hawakuweza kujiongelelea kihisia ama kupewa muda wa kufunguka hisia zao. Unapata hawa ni watu ambao walifungwa wakatatizwa kwa sababu ya vibali vyao na vipawa vyao. Na hawa watu ambao waliwafunga unapata wanajua hawa watu wakifunguka kihisia watafungua vipawa. So unapata walitatizwa sana vipawa vyao, walihangaisha muda mrefu. Huyu ni mtu ambaye hananga hisia na mtu. Unapata kwenye hii familia wana hisia, anaweza ona mtu anachinjwa pale lakini hata hana. Ama unapata wengine wako too sensitive ama wana hisia za juu, kila saa kulia lia, basi anungunike, akwasike, anashikilia vitu vya kale, kuachilia ni ngumu, laana. Hawa ni mashangazi ambao wanalaani. Yani hata hakuna baraka inakuja kwa mdomo ya huyo mtu. Huyu mtu analaanigi, yani ne, Cancer moon. Hawa ni watu ambao unapata kwao kuweza kupona lazima wa heal the mother wound. Kwa sababu unapata hawana mipaka na watu. Watu wamewategemea, wamewanyonya mpaka wamegeuka, sijui wamekuwa vitu gani. Hata kunguni hanyonyi damu hivyo. Yani wametatizwa watu hawa. Watu wamewadipendia, watu wamewasumbua. Yani wamenyonywa energy yao mpaka ukiangalia mtu huyu yani anaishi, yani ako tu bwa. Kila kitu kipita tu inapita. Yani huyu ni mtu ambaye hisia hana. Walitatizwa hii ukoo, ukiangalia mpaka watu wengine wanakaga peke yao. Hawataki watu. Wanakaga tu peke yao, wako very very wako kama in a hermit, vitu kama hivyo. Ama unaweza kupata wengine wako very controlling ama wanadipendia watu kihisia. So unapata mkiachana, oh, mimi nitakuroga, telelele. Hawa ndio watu kama hawa. Unapata hawa ni watu ambao wako na hiyo tendency ya kufanya nini? Kucontrol watu. So jaribu sana kama unatoka kwenye hii familia ambayo iko very very controlling, alafu attachment kwa even unapata huwa wanaattachiwa, wanajiattach kwenye wrong toxic relationship. Wanapigwa lakini hawaondokangi, wanatandikwa. Yaani unapata mtu anamtandika mpaka unasema dada, mbaki hata mfupa moja jamani, si utakufa tu hapa. Hawa ni watu ambao unapata kwa sababu ya kutosikizwa ama kutoeleweka na watu, unapata sawa wakipata mtu mwenye anawaelewa wanapeana mapenzi yao yote pale. Haya, baraka ambao watu hao waliachiwa, unapata hawa ni watu ambao waliinherit nguvu kubwa sana ya kuweza kuponya watu. So ukipata mtu ambaye ako na moon in Cancer, huyu ni mponyaji. Huyu ni mtu ambaye anaweza yani ukikaa karibu naye unahisi uko nyumba, unahisi uko stable. Kama umekuwa na stress uko vituko vituko, yani mambo yanaendelea kwenye maisha yako, ukija ukikaa katika mtu amebeba nguvu ya utulivu, nguvu ya amani, amebeba nguvu ya mama. Kumbuka ukikaa karibu na mama unahisi ulinzi. Hawa ni watu wamebeba nguvu ya ulinzi. Ukikaa karibu na yeye unahisi ulinzi, amani, utulivu. Hawa ni watu ambao wamebarikiwa na nguvu ya kunurture watu. Ama nguvu ya kutengeneza the mother figure kwa watu. Lakini kwa wao kufungua hiyo nguvu lazima pia waponye the mother wound. Hizo matatizo ambayo ziko kwa mama, zimetoka kwa mama. So unapata most of the time lazima wawe na mipaka na watu na wajifundishe kujipenda, kujithamini, kujisikiza, kujielewa, kufunguka. They must be vulnerable. Cancer moon lazima walie tu. Ukipata cancer moon mwenye alii, ndugu yangu, ondokea huyo mtu, ana mema, ana maovu. Lakini huyu mwenye analia, anafunguka, ana umenikosea, anasafisha anga huyo. So nguvu yao wamebeba nguvu ya nini? Wamebeba nguvu ya empathy. Empathy ni watu ambao wana nguvu 12, watu ambao wamekuja kuponya dunia, watu wamekuja kufungua dunia, ndio hawa. Haya, vipawa vyao vya rohoni utapata ni watu ambao wana waombezi.
Yaani vipawa 12 nikimaanisha namaanisha waombezi, waotaji ndoto, interpretation of dreams, interpretation of tongues, wanaonena kwa ndimi, wanao overseer, intercessor, evangelist, walimu wa rohoni utawapata sana. Mediumship, psychic gift, telepathy. Yani hawa watu wamebeba, yani hawa tuseme tu ni nguvu zote 12 za rohoni. Hawa ni watu ambao wako na memory kubwa sana, wako na psychic memory, very highly intuitive. Ni watu ambao wanaweza kufanya divination wakikuangalia tu hivi wakwambia umefanya, yani anakusoma kama karatasi, ta, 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 kama computer, sorry. Ni watu ambao wamebeba uwezo, yani akikaa hivi karibu na wewe utafunguka, mimi nilichapwa, nilifanywa, utaongea kila kitu, maana utafunguka mpaka utapona kihisia. Hawa ni watu ambao wewe kama ufungukangi, ukifika karibu na yeye vile anakuambia ni kweli, utafunguka. Wamebeba nguvu ya ubunifu. Wamebeba nguvu ya ubunifu, wamebeba nguvu pia ya kumanifest vitu kwa urahisi. Hawa ni storytellers, hawa ni watu ambao wana channel vitu, wako vizuri kwa miziki. Hawa ni watu ambao wako connected na the divine feminine. Hawa sasa ukitaka kujua divine feminine ndio kina Cancer Moon. So ujue hawa ni watu ambao wamebeba nguvu kubwa za rohoni, lakini ikiwa in the negative utapata ni watu ambao ni wachawi wakuu duniani. So jaribu sana kama content yangu ina resonate na wewe, usubscribe, ulike, ufollow na pia ushare. Na kama unahitaji kujua more sana kuhusu birth chart yako, unaweza kunitafuta, naweka link ya TikTok hapo. Ukifuata TikTok utapata nambari yangu ya WhatsApp kule, unaweza kunifuata WhatsApp nikaweza kukusaidia, and si bure, ni kupitia malipo. So ukinifuata ndo utajua okay, huwa ama ukifika kwa TikTok yangu ukibonyeza tu pale juu utapata ni huduma zangu wanalipisha vipi. Pata consultation fee utajua huyu analipisha hivi. Halafu ukinifuata unapata kusaidika. I hope umenielewa vyema.